Watu wanaondoa baridi, watu wanaondoa baridi, watu wanaondoa baridi.
Musira busenyanga yola. Mama dadi wenyokhiye bali deputy governor niye wekamayu.
Wapo hiyo mama wa mtoto, mama wa mtoto, mama wa mtoto.
Osira busenyanga yola bali.
Ameandikwa kitu.
Songa nyuma kidogo. Chief. Haya. Haya, tua photo session.
It reads, Department of Agriculture, Livestock, Fisheries, Irrigation and Cooperatives, Bungoma County.
Haya.
Okay, on behalf of the executive, on behalf of our governor, His Excellency Ken Makelo Lusaka, I'm glad that today we are launching or we are unveiling this policy. So I want to cut it first. Inaongea juu ya productivity, kuongeza mazao. Na hiyo ndio sababu tunapeana mbolea. Tunataka kuhakikisha ya kwamba kila mkulima anazalisha. Tunaongea juu ya value chain. Tunataka kuongeza nguvu kwa zile vitu ambazo tunazalisha. Hiyo ndio sababu leo one of the policy inaongea juu ya agribusiness. Tunataka tufanye biashara, tufanye agriculture iwe kama biashara. Tusifanye tu unalima kwa sababu unataka tu ukule, ati unafuga tu kuku, utajua kuku hakuna saa ile haijarudi nyumbani. Tunataka tufuge kuku iwe biashara, tunataka tulime iwe biashara, ili iweze kutusaidia tuweze kuondoa umaskini ambao ungali umekita mzizi katika kaunti yetu. Na ninajua ninyi pamoja na serikali tunahitaji kushirikiana kabisa ili tuondoe umaskini. Kuna jukumu lazima ufanye kama mwananchi ama mkulima, kuna juhudi lazima the assembly wafanye, kuna juhudi lazima executive wafanye, na sisi wote tukifanya majukumu yetu vile inatakikana, ninajua kwamba at the end of it ya productivity itaongezeka, na ndipo tutakuwa tunaondoa njaa na pia tutaondoa umaskini. Kwa hivyo tusaidiane, tushirikiane. Si kwamba sisi tutakaa tu chini tukiangalia serikali, serikali isipo perform tunasema hii serikali haijafanya vizuri. Jua kwamba wewe pia ni serikali na una majukumu pia ya kutekeleza kwa ile nafasi yako ambayo uko. Hii umaskini ambayo iko hapa lazima tumalize. Tunahitaji tuwe positive in our thinking. Na leo nilikuwa ninashangaa kuna mmoja ya wale ambao wanataka viti vya ugavana 2027, alikuwa mwingine aliuliza swali ati ni nini inaleta umaskini katika kaunti ya Bungoma. Na nilishangaa kiongozi mzima anayetafuta kiti 2027 ajui sababu yenye inaleta umaskini ni nini. So hata tunapoangalia watu wenye wanakuja huko mbele, tuangalie wanaongea namna gani, policy zao ziko namna gani, itasaidia hii Bungoma kwenda mbele ama inarudisha hii Bungoma nyuma. Maana Gavana Lusaka amejaribu kwa ukweli, amefanya kazi na tunaendelea kufanya kazi. By the time anamaliza muhula wake 2027 atakuwa ameacha legacy, na sisi wote kama watu wa Bungoma tutafurahia. So kuwa na policy ni kitu nzuri, itatupa mwelekeo, itatusaidia pia kutafuta pesa, maana tutajua ni nini ndakana tufanye na sisi tuna pesa ngapi na ni ngapi tutaomba marafiki watusaidie, ambazo zinatakana siwe bills. Tunaomba pia mstep in, mtusaidie ili tuweze kukamilisha. Katika kaunti yetu tuko na Bungoma County Agriculture Input and Services Bill, hiyo bado haijaisha. Bungoma County Cooperative Policy, Bungoma County Animal Welfare Policy, Bungoma County Livestock Sale Yard Policy, Bungoma County Agricultural Institutions Policy. So tungali na kazi Ambayo inahitaji ushirikiano. Na niliwaambia kwamba if you are looking for anywhere to invest, come to Bungoma. The environment is conducive, leadership iko sawa, kuanzia kwa assembly mpaka executive, we are working so well. So we embrace partners even as they come to hold our hands. So sitataka niseme mambo mengi, lakini nataka tu niseme sisi kama kaunti ya Bungoma, vijana wetu, kuna mambo mengi. Nimefurahi kwamba one of our partners anasimama anasaidia vijana, na kuna role models kwa hii county, vijana ambao wamefanya kazi na imeonekana. Ninaomba hizo role model groups siwatembelee zile vikundi zingine ambazo hawajaanza. Wale vijana ambao bado hawajashika network, tuwasaidie pia wapate network, pia waingie kwa vikundi na tuweze kusaidiana. Maana hii county ndio iwe nzuri, we need everybody on board. Vijana wote, wamama, kila mtu awe ndani, ili tuseme Bungoma we are heading somewhere. So kindly continue empowering our youths. Vijana wengine wamepotea kwa madawa ya kulevya, kwa mambo mengine mengi, tuwarudishe ili tuweze kuwahamasisha na waweze kujua ya kwamba dunia tunamoishi leo inahitaji bidii. Hakuna kitu inakuja tu rahisi, lazima tung'ang'ane, lazima tufanye bidii. Na ninajua tutakaposaidiana hivyo mambo yote yataenda sawa. So nataka tu niseme asante na niombe ya kwamba tushirikiane. Maofficers, extension officers, mara nyingi kumekuwa na complaint kwamba hawaonekani. So I think what we need to enhance is supervision. Our chief officers, make sure you are on the ground. Tutoke kwa maofisi na twende field. Na tukifika field tuongee lugha yenye raia wanaelewa. Mimi huwa nasema hii Kiingereza mingi tuache kwa boardroom. Tukifika kwa wananchi tuongee Kibukusu, tuongee Kiteso, tuongee Kisabaot, tuongee Kiswahili. Lugha ambaye mwananchi wa kawaida ataelewa. Maana unaweza enda mkutano kama hii uongee Kiingereza yako mzuri yenye ulisoma, lakini at the end of the day ni watu wawili ama watatu wameenda na kitu. The whole congregation imeenda free. So let us consider that. Si ati usipoongea, ukiongea Kibukusu haimaanishi hukuenda shule. Hapana, it is because you want to be where the people are. Because the most important thing ni kuhakikisha watu wanakuelewa. Na watu wakikuelewa itakuwa ni rahisi wewe kutembea na wao vizuri. So asanteni sana.
Agriculture Bungoma County, na tumezindua policies mbili na kila mtu amemwelezea policy ni nini. Kitu chenye kimebaki, tutatengeza regulations. Regulations ndio zile zinatuambia vitu yenye tutafanya. Hizo regulations ndio steps zile zitatuonyesha what we need to do to make sure hizi policies zimetumiwa vizuri. Na vile mmesikia, tunataka ukulima iwe kama biashara. Ukulima isikuwe tu tunalima chakula ya kwenda kwa tumbo. Lazima chakula iende kwa tumbo na pesa zibaki, zingie mfukoni, zisaidie sisi kusomesha watoto wetu. Na vile mmesikia saa hizi hakuna bursaries. Lazima tu increase ukulima wetu ndio tupate pesa ya kusomesha watoto wetu. Sisi fertilizer yetu inatoka directly Nairobi, hatuko tunapatia hapa NCPB. So fertilizer inakuja direct na inaenda kwa wards. NCPB ni national government, watu wenye wanachukulia kwa NCPB. Juu wapi? Kwa sababu hatujafika juu. Tongareni tumemaliza. Watu wenye wako vetted walikuwa kwa ile program inaitwa Kiamis ya national government. So vetting ilikuwa lazima uwe kwa program ya Kiamis ndio upate.
Ndani ya maji.
Mahindi tulikuwa tunapeana vitu viwili, mahindi, mbegu na mbolea. Mahindi imetoka Kitale hapa tu karibu, so hatukutaka tuongoje Mpaka mbolea ifike kutoka Nairobi ndio tugawe. So tumegawa mahindi kwa wale wakulima hawajiwezi, wenye wako vetted. Mbolea ikiingia tunawapa. Hatuna storage mahali tutaweka hii mahindi mpaka mbolea ifike. Hajapata au wengine hawajapata. Ni nani hawajapata? Wenye walikuwa vetted. Kwa sababu wenye walikuwa vetted tunawajua na wako kwa list. Wanatakikana wao wamepata mahindi, imegawanywa kwa kila ward, pengine haijapewa nini, all the farmers walimaliza jana. So all the farmers pengine hawajapata mahindi, lakini mahindi iko kwa ward yako. Kama ulikuwa vetted, iko kwa ward yako.
Nikiwa mwenyekiti wa kamati ya agriculture katika County Assembly ya Bungoma. Leo hii tuko hapa kama kamati pamoja na department ya agriculture kule executive kwa jambo moja ya kuileta rasmi policies ambazo tulipitisha ili department yetu ya agriculture ifanyie kazi. Na hiyo policies ambazo tumeleta siku ya leo, tume unveil siku ya leo, sitasaidia kama department itazingatia kusitumia vile zilivyo, sitasaidia wakulima wetu katika vitengo vyote kule mashinani kwa kukuza kilimo ili watu wetu wawe na chakula katika kaunti hii yetu ya Bungoma. Kama kamati na kwa niaba ya kamati, ninaomba waziri wa kilimo ambaye si mwingine Engineer Herbert Kibunguchy azingatie matumishi na afuatilie kwa unyo idara yake kwa maafisa wake waitumie vizuri hiyo policy ambayo tumeunveil leo ili ifaidishe watu wetu wa Bungoma. Na hata tunaomba wananchi wale wamekuwa hapa siku ya leo kwa niaba ya wakulima wote wa Bungoma, wamefundishwa vizuri, wameelezwa vizuri, wakajua ni nini hasa tumekuja kufanya hapa. Nao vile vile katika nafasi zao at their own levels, wakiwa na chambo wako huru kufika kwenye maofisi zetu za kaunti kuulizia hii policy vile tulianzisha inafanya kazi namna gani, inafanya ama haifanyi. Itatusaidia ili let us do oversight all of us. Wafanye wakulima wafanye vile vile, sisi as their representatives tufanye, ili hiyo policy ifanye kazi na ifaidishe watu wetu. Kando na hiyo, nataka nichukue nafasi hii ni wasihi wananchi ya kwamba juzi gavana alikuja kule Naitiri akalaunch farm input support programs, I mean materials kama mbolea na mbegu, na kuna wale ambao walipata hiyo mbolea ama wako kwa list ya beneficiaries. Hiyo mbolea sio ya kila mtu, hiyo mbolea ni ya mkulima ako na shamba, ako na nia ya kupanda mahindi, lakini hana uwezo. Na vile ilichukuliwa machina, sio haikuchukuliwa jana, imechukuliwa miezi kadhaa huko nyuma, na mwaka huu iko tofauti na vile ilikuwa inapeanwa. Wakati ule mwingine ilikuwa inaendea kwa supplier through procurement process, lakini mwaka huu imeenda kwa Kiamis, imeenda kwa cereal board, kwa subsidy program. Sasa kila ward ilikuwa inatoa machina ya wale vulnerable farmers machina 500, na wakati mbolea imefika, kuna wengine wanang'ang'ania, wanafikiria hiyo mbolea inapeana hiyo wakati. Hiyo machina ilipikwa msasa na ikafanya public participation katika kila ward 45 ambazo tuko nazo katika Bungoma County, na wananchi wenyewe wakachagua wale watu ambao wana benefit kwa hiyo mbolea. Sasa ukiona mwenzako amefaulu mwaka huu, mwaka uchao wewe pia utafaulu. Ushapikie ule amepata, ili mwaka uchao naye atakupea nafasi wewe pia upate. Na nyinyi ni waombe, nikiwa mwenyekiti wa kamati, kama mnaona mtu ambaye amepewa mbolea na kusudi ya kupanda mahindi na anaenda kumwagilia kwa miwa, mlete ripoti ili kama serikali ifuatilie hii mbolea ni ya kupanda mahindi.
Namba 2, kama mnapata mtu ambaye amechukua mbolea na anauza hiyo mbolea, mlete ripoti tushike huyo mtu, kwa maana yeye ndiye anataka kuleta njaa iendelee kuwa katika kaunti ya Bungoma.
Nachukua hii muda one, nataka kushukuru the executive under her leadership, Deputy Governor Pastor, kwa support ambao wamepeana katika idara ya agriculture. Kupitia katika uongozi wao tumeanza kufanya mambo ambayo yanasaidia wakulima wetu. Subsidized fertilizer inapeanwa on time, so I want to thank the administration for the support they have given us. And equally katika idara ya mifugo tumeweza kupeana 500 livestock. Tumepeana ng'ombe, mbuzi, that is the Gala goats and Dorper sheep across various wards. So nataka kushukuru Madam DG for the support ambayo umetupatia, na bado tunaendelea kupitia katika shirika la Kelcop, pia tunapeana mbuzi, kondoo katika ward za Musikoma, Bukembe East, Kaptama na Naitiri Kabwefwe, tukiongezea mambo ya nyuki. So as a county government, we are appreciative of the county assembly and under the leadership of His Excellence Governor Kenneth Lusaka na Pastor Madam Jennifer Batiani.
The county government has done to give us the space to support them to put these two policies in place, but also to appreciate Danida and the European Union for giving us the resources and to support the county to come up with these two policies. And also, other stakeholders and partners who have come in handy to ensure that these two policies have been developed and they have been approved by the County Assembly of Bungoma County. Otherwise, we really appreciate and thank you all for the
Nataka niwashukuru washikadau wetu ambao tumetembea nao kwa ajili ya kazi hii ambayo tunaifanya siku ya leo. Jambo la pili, naibu gavana, idara yetu hii ya vyama vya ushirika, tunaandikisha vyama vya ushirika, tunaviimarisha na pia tunahakikisha kwamba uongozi umewekwa pale ni uongozi bora. Kwa hivyo sisi tunajaribu kuandikisha hivi vyama vya ushirika na tumeshirikiana na idara zingine kuhakikisha kwamba katika kila sekta iko na chama cha ushirika, na hivi vyama vya ushirika viko tofauti. Tuko na savings and credit ya kuweka akiba na mikopo, na tuko pia na vyama vya ushirika vya kuuza mazao ya wakulima. Kwa hivyo na wasihi wanabungoma wote, tumeandikisha vyama 45 vya kuweka akiba na mikopo katika kila wodi, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba wakulima wote wanajiunga na hivyo vyama waweze kuwekeza na kuweza kupata mikopo yenye riba ya chini, na hii itatusaidia sisi kupata pesa za kuanzisha enterprise zingine kama za kufuga kuku, kuweza kufuga ng'ombe, kuweza kuweka vyakula vingine kwa mashamba yetu, na hii itatusaidia sisi kuweza kupata pesa katika mifuko yetu. Na pia tuko na vyama vya mauzo, marketing cooperatives. Hizi vifaa ama mimea ambayo tunaona hapa yote, ukitembea na mmea mmoja kama mkungu mmoja wa ndizi unauza, au utapata faida. Kwa hivyo tuna encourage to join marketing cooperatives for aggregation so that tunaweza kuweka pamoja ndizi nyingi na tunatafuta mnunuzi kutoka nje na tutaweza kupata faida kwa wakulima wetu. Na kufikia hapo ninataka niseme ya kwamba ukitaka kumla ndovu lazima umkate kwenye vipande vipande. Pia sisi katika idara yetu tunapambana kutengeneza policy ya cooperative policy. Kwa hivyo tunaomba pia washikadau waje tuweze kushirikiana nao tuweze kukamilisha policy ya cooperative.
Areas of agriculture. Kwa mambo ya agriculture, mambo ya ukulima ndogo ndogo, we are the leading, especially mambo ya viazi, mambo ya vitunguu na makabeji zote ambazo zinaingia katika soko zote katika sehemu hii.
Kwa hivyo mimi naomba hii department yetu ya agriculture, especially the extension officers ambao wanaenda ndani ndani kuwafunza wakulima. Tuko na shida kubwa kwa mambo ya soil erosion katika sehemu hizo, na inahitaji wale ambao wanafanya hii mambo ya extension, wakulima waweze kupatiwa ujuzi hiyo, ili mchanga isiishie kule Lake Victoria na tubaki tukiwa hatuna mchanga ya rutuba. Kwa hivyo we still need mambo mengi ambayo ya kusaidia wakulima. Otherwise this is the most critical department ambayo inatakikana itiliwe mkazo sana ili tupate kupata kazi, mambo mengi na mengine. Kwa hivyo tunajua tumekuja kama tumechelewa, lakini hayo ndio tungesema wakati tungekuwa hapa mapema. Asanteni sana kwa ukulima wetu, kwa kujitolea kufanya kazi ili Bungoma yetu ipate chakula, ipate kazi na mambo mengine.
Asante, asante, asante wanamuziki wetu, asante wanamuziki wetu.
Sata. Khayafungule khukareme. Khayafungule khukareme.